Chini ya udhamini wa Tulia Trust ambaye mkurugenzi wake ni Dr. Tulia Ackson. Leo tumekuja kuwapokea baada ya kumaliza masomo yao kwa muda wa miaka 6 waliokaa huko. Walienda 2018 wakiwa wanaenda kuanza form 1 na sasa hivi ni 2024 wamemaliza form 6, wamerudi kwa mapumziko mafupi, baadaye watarudi tena kwa ajili ya kuelekea chuoni. Tunashukuru Mungu, watoto wetu wamefika salama kama huu mnawaona, wako vizuri na lugha bado wanaikumbuka uzuri ya Tanzania ya Kiswahili, kwa hiyo wanazungumza vizuri. Tumewapokea, tunafurahi, na sasa hivi tutakuwa na ratiba ya kwenda kutembelea shule mbili za sekondari ili waweze kutoa kitu kidogo kama asante na shukrani kwa wenzao wenye mazingira kama ya kwao, kwa sababu tunatambua watoto wao wanatoka kwenye mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo tutaenda kuwaona watoto wengine ambao watapata na wenyewe fursa ya kuwaona, kuongea nao na kuwaambia mawili matatu.
Kupitia Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Na leo tumerudi home na furaha tele. But kuendelea na mazungumzo haya, nitataka ni mseme msemo huu ila uko kwa Kiingereza. Msemo unasema by His Excellency Rochas Okorocha, the founder of the school where I attended in Nigeria, Rochas Foundation College of Africa. And this is the quote. It says, "Leadership without sacrifice cannot work." Meaning that one must be able and willing enough to make a sacrifice to be a leader. Mtu hawezi akawa kiongozi kama hawezi akawa na maamuzi ya kuacha vitu vyake vyote na awaweke watu wengine wote mbele yake bila yeye kuwa, yani ni mtu lazima akubali kuwa nyuma na wengine wao mbele yake. Maana hata kuna msemo mwingine wa Kiingereza nitatafsiri, tutajaribu nitafsiri kwa Kiswahili. Unasema mshumaa unajimaliza wenyewe ili tu uangaze mwanga au ulete nuru kwa watu wengine. Na uongozi sio kitu kingine ila msemo huu wote. Huu msemo umesummarize uongozi wote, na kitu ambacho nataka Watanzania wote wajue ni kwamba kama unatafuta mfano wa uongozi bora, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ni mfano ambao Tanzania unahitaji. Na sio Tanzania peke yake, but ni mfano ambao Afrika pamoja inahitaji. Na sio Afrika peke yake, ni mfano ambao unawaleta mama wengi, unawaleta dada wengi na watoto wote wa kike. Unatupa sisi watoto wote wa kike msingi ambao tunajua tunaweza tukasimama katika hii jamii ya Afrika na tunaweza tukasimama sehemu yoyote tulipo. Waingereza wanasema Mheshimiwa Tulia Ackson has motivated a lot of women and a lot of girls. And some of us are standing here today. We are inspired by her. We are inspired by her works. We are inspired by her courage. We are inspired by her sacrificial services. We are inspired by her selflessness. And today we stand and we are proud to be a part of the Tulia Trust. And anywhere we are, it is our duty to raise higher the banner of Tulia Trust and higher the banner of Tanzania. We are proud Tanzanian, and anywhere we are, we have this nature and love for Tanzania built deep inside of us. So tunawaita Watanzania wote, sisi kama wanafunzi ambao tuko chini ya Tulia Trust, tunawaita Watanzania wote, mpeni Mheshimiwa Dr. Tulia support yenu yoyote mlionayo katika kiwango chochote ambacho anacho, maana huyu ni kiongozi bora. Ukipoteza, Waingereza tena wanasema one will never know how valuable what they have is unless they have lost it. Na ninawaambia saa hizi Tanzania wote, msije mka realize late, very late, kwamba tulichokuwa nacho kilikuwa kweli cha thamani wakati kilishapotea. So saa hizi ambapo tunacho tukithamini, saa hizi ambapo tunacho tukithamini, maana maisha ya watu wengi yana msingi wao katika huyu mwanamke tunamuita Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu.
A candle loses nothing by lighting another candle. Kwa Kiswahili tunasema mshumaa haupungukiwi chochote kwa kuwasha mshumaa mwingine. Umeona? Kwa hiyo Dr. Tulia hajapungukiwa chochote, ila ametuongezea sisi ambao tuko hatuna hamu, hatuna, how can I put it like English? Let me just put it in English, like she just helped us that we are not having hope, you understand? Tuko hatuna hope ya kuishi hapo, umeona? Maana tunavyokuwa maisha kwa magumu, umeona? Kula, kulala, kuvaa, kila kitu vigumu, umeona? Nikikumbuka nilishaambiwa kwamba babangu alikufa kabla sijazaliwa.
Kwa simjui baba, nilizaliwa tu, nimelelewa na mama na kaka zangu na dada zangu, ndio walikuwa familia zangu, mama zangu. Kwenda shule ni vigumu, lakini walijaribu niende shule moja. So Dr. Tulia akaona ajitoe ili atusaidie sisi ambao hatuwezi kujisaidia wenyewe, umeona. Akanichukua kutoka nilikotoka, akaniinua, akasema wewe utafanikiwa. Akanipeleka nikasoma, na sasa nimekuja hapa nyumbani, naenda tena kusoma, lakini nikija hapa tena nitafanya mara 100 alichokifanya. Alafu ningependa kuambia Watanzania wote mnaonisikiliza na mliopo hapa, kama dada yangu alivyosema, msaidie Tulia chochote anachokitaka mfanye, umeona? Maana alisema kwamba you no realize what have been losing, you have not realized what have been missed until you lose it. Like hautajua kitu gani kwamba haukipati mpaka umekipoteza. Tulia yupo kwa sasa, anatusaidia, anasaidia nyote, mnaweza kuaminia hivyo, umeona? Kwa hiyo anachokitaka muomba msaidie, maana akifanya hivi Tanzania hii itakuwa sio Tanzania tunaijua sasa.
Kweli sisi familia yetu kweli tunasema Kiswahili cha mtaani, nasema ilikuwa unga mwana kwa kweli, lakini namshukuru dada, ni kama amesafisha, yani sikutegemea kwa kweli. Mamangu kwanza aliko kwanza, nimepigia simu nimemwona anashuka dogo, analia kwanza. Amini, abarikiwe dada kwa kweli. Mungu abariki, Mungu amuongezee. Sina namna cha kuongea zaidi, ila tu Mungu ndo anayejua.
Obedi Pasco, mwenyekiti wa chama cha walimu halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa niaba ya walimu wote wa jiji la Mbeya, nimpongeze kwanza Mheshimiwa Tulia kwa upendo wake. Tulia kwetu ni kila kitu. Lakini niwapongeze vile vile vijana wetu ambao walipelekwa nje kwa ajili ya kusoma na taasisi ya Tulia Trust. Kikubwa ambacho naweza nikakisema, sisi kama walimu tunawapenda sana wanafunzi wetu na huwa tunapenda sana tunapoona wanafanikiwa. Ninyi nyote waandishi wa habari nini ni zao la walimu. Kwa hiyo tunapoona binadamu wa Kitanzania ambao wanafanya vizuri, sisi kwetu ni very proud, ni zaidi ya proud. Ni wamesema hapa mshumaa haupati hasara kwa kumwasha mshumaa mwingine. Na sisi tuna upendo wetu ni huo huo kwamba tunapomwezesha mwanafunzi tunampa maarifa, anakuwa bora, tunakuwa very proud. Wakati wanakuja vijana hapa, tulikuwa na mwalimu ambaye alimfundisha kijana wetu. Hakika ameonyesha upendo mkubwa sana mpaka alitaka kulia. Ingawa alikuwa anasema walimu mlikuwa mnatuchapa, lakini vile viboko amevigeuza kuwa dhahabu ambayo inamng'alisha sasa hivi.